Jumping R&B, rapping bull crap is what I'm dumping. Ain't nothing soft about Kris Kross, we all at. So when they ask, do they rock? Say believe that. The Mac Dad'll make ya. A Daddy Mac will make ya. Kris Kross will make ya. Uh-huh, uh-huh. The Mac Dad'll make ya. A Daddy Mac will make ya. Kris Kross will make ya.
Ukiwa umetayarishwa na mtayarishaji muziki kutoka pande za Atlanta, Marekani, anayefahamika kwa jina la Jermaine Dupri, wimbo unakwenda kwa jina la Jump wa kwao Kris Kross ambao ulitoka mwaka 1992. Wimbo huu unatufungulia episodi yetu ya 9 ya Wanangu Podcast. Mimi ni host wako yule yule Good Luck Joseph aka Imani Joseph, formerly known as the Rap Addict. Nawakaribisha sana wanangu katika episodi yetu ya 9 ya Wanangu Podcast. Ukifuatilia jina la wimbo lakini vile vile chorus, Jump Jump ni wimbo ambao unakumotivate, ni wimbo ambao una energy, unakupa hamasa ya wewe kufanya kitu ambacho unafanya, lakini vile vile kuburudika. Kwa hiyo kwangu mimi naona wimbo ni mahususi kabisa kupigwa sehemu za kufanyia mazoezi, nikimaanisha gym. Sasa speaking of gym, leo nataka tuzungumzie ufanyaji mazoezi na tabia ya kufanya mazoezi ikoje. Lakini kabla sijazungumzia katika mazingira yetu ya sasa hivi, nataka nikupe brief history, historia fupi kabisa ya mazoezi duniani. Kwa hiyo nitaanza na, sitakuwa specific sana, nitakuwa general kwa sababu historia ni ndefu, lakini nitajaribu kukupa picha tu ya namna ambavyo watu walianza kufanya mazoezi na lengo la watu kufanya mazoezi lilikuwa ni nini, na mpaka leo utaratibu huu umefikia hapa ulipofikia ni kwa sababu gani. Kwa hiyo karibu sana katika episode yetu hii ya 9 na let's go. Sasa kwa uelewa wetu, as far as our knowledge is concerned, na historia ambayo tuko nayo so far ni kwamba binadamu tulianzia kwenye ujima. Nasema ujima kwa Kiingereza inaitwa communalism. Communalism ni mfumo wa maisha ambao ulikuwepo mwanzoni kabisa, kabla hatujakuwa na viongozi, kabla hatujakuwa na nyumba, kabla hatujakuwa na vitendea kazi, hatuna viwanda, hatuna chochote kile. Kwa hiyo binadamu alikuwa anategemea vitu viwili katika kuishi kwake. Cha kwanza ilikuwa ni kuwinda wanyama ili aweze kujipatia chakula, lakini cha pili ilikuwa ni kuokota. Unaokota matunda, unaokota mizizi, ndio vilikuwa vyakula ambavyo vinawezesha binadamu kuishi na kuendeleza maisha yao. Inaita hunting and gathering kwa Kiingereza. Sasa kipindi cha hunting and gathering, in a common sense, mtu ambaye anategemea maisha yake kula kwa kuwinda na kuokota, that means na hana mahala maalum pa kuishi, that means ana move sana, mwili wake upo kwenye action muda mwingi, na kutokana na the fact kwamba anatembea sana au anakimbia sana, kwa hiyo hawa watu walikuwa hawana matatizo ya unene, walikuwa hawana matatizo ya mafuta kujaa mwilini kutokana na mfumo wa maisha waliokuwa wakiishi. Sasa fast forward kutokea hapo, watu wanaendelea. Unajua binadamu siku zote ana exploit mazingira aliyokuwa nayo anapoishi ili kuweza kujiendeleza na kuboresha maisha yake. Fast forward, watu wamesha kupata viongozi, wamekuwa na empires, zimekuwa sasa hizi empire, kila mtu analinda empire yake. Kwa hiyo kila mtu lazima awe na jeshi, ambacho ni kikundi maalum ambacho kinasaidia kwenye masuala mazima ya ulinzi. Sasa ukifuatilia historia ya mazoezi, watu ambao walikuwa wanafanya mazoezi sana zamani ni wale ambao walikuwa jeshini, wale watu ambao walikuwa kwenye kile kikundi ambacho kinahusika na ulinzi, kwa sababu lazima wajiweke miili yao iwe fit ili ikitokea vita wawe tayari muda wote. Hao ndio watu ambao walikuwa wanafanya mazoezi sana. Kwa hiyo idea hii ya kama kwenye maisha yetu ya kawaida sasa hivi kwamba wanaenda gym, naenda ya nini, haikuwa common sana. Watu wa kawaida walikuwa hawafanyi mazoezi. Watu walikuwa wanafanya mazoezi ni watu ambao walikuwa wanafanya mazoezi kwa ajili ya kujiweka fit, kwa ajili ya kupigana. Ukifuatilia moja kati ya jamii ambazo zinapewa sana credit kwenye kunormalize huu utaratibu mzima wa kufanya mazoezi ni Wagiriki. Ni kutokana na ukweli kwamba wao ndo watu walioanzisha vitu kama Olympics, lakini vile vile walikuwa na wataalamu. Kuna mtaalamu mmoja anatajwa anaitwa Hippocrates.
ambaye yeye ndo wanasema imekuwa documented kwamba yeye alikuwa ni daktari, ni physician. Alikuwa ndo daktari wa kwanza kumwandikia mtu mazoezi kama dawa. Yaani kwamba mtu alikuwa amezidi uzito akamwambia bwana, nenda kafanye mazoezi ili uweze kujiweka sawa. Kwa hiyo huyo ndo anatajwa kuwa ni daktari wa kwanza ambaye alimwandikia mtu mazoezi kama dawa, alimpa mtu prescription ya mazoezi kama dawa. Kwa hiyo kutokana na hiyo Wagiriki wanapata sana credit kwenye utamaduni mzima wa ufanyaji mazoezi. Ukifuatilia hata neno gym lenyewe, neno gym ni kifupi cha gymnasium, neno la Kiingereza gymnasium. Lakini neno la Kiingereza gymnasium limetokana na neno la Kigiriki gymnasion, ambayo maana yake ni a place to exercise naked. Ndiyo, umenisikia vizuri, a place to exercise naked, kwa sababu Wagiriki zamani wale waliokuwa wanafanya mazoezi ni kwamba walikuwa wanavaa nguo chache sana, na kuna wengi tu ambao walikuwa wanafanya mazoezi bila kuvaa nguo. Kwa hiyo maana halisi ya gym ni sehemu ambayo watu wanafanya mazoezi bila nguo, na ulikuwa ni utaratibu wa kawaida tu Ugiriki. Kwenye lugha kuna kitu kinaitwa etimolojia, au kwa Kiingereza tunasema etymology. Ni ile kufuatilia chimbuko la neno fulani, kwamba ile neno lilianza kutumika wapi na maana yake halisi ni nini. Sasa watu ambao wamesoma etimolojia wanafahamu kwamba kuna baadhi ya maneno ambayo yako very common sasa hivi tunayatumia kwenye lugha yetu ya kawaida, lakini ukifuatilia chimbuko la maana ya hayo maneno wakati mwingine sio nzuri sana. Kwa hiyo gym ni baadhi ya hayo maneno ambayo unaweza ukatolea mfano kwamba maana yake halisi ni tofauti kidogo na namna ambavyo tunatumia sasa hivi. Anyway, tukirudi kwenye historia yetu sasa. Kwa hiyo Wagiriki kama nilivyokuambia kwamba wanapewa credit kwenye masuala. Ndio watu ambao walianzisha physical education sana sana. Yaani kwanza kunormalize ule utaratibu wa watu kufanya mazoezi, na walikuwa na hizo sehemu ambazo ni special kabisa kwa ajili ya watu kufanya mazoezi, ambayo siku hizi ni kitu cha kawaida kabisa, tunaita gym. Unaenda gym unafanya mazoezi, lakini back in the days haikuwa ni kitu cha kawaida sana. Lakini moja ya changamoto ambayo ilikuwa inafanya watu wasifanye mazoezi vile vile kwenye baadhi ya jamii ni dini. Kuna baadhi ya dini zilikuwa zinakataza kabisa watu kufanya mazoezi. Yaani walikuwa wanasema kwamba hapa duniani tunapita, kwa hiyo huna haja ya kuhangaika na mwili, ni bora uka focus kwenye afterlife, kwenye yale maisha baada ya maisha, wakimaanisha huko mbinguni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kutokana na jamii husika, kuna baadhi ya sehemu mazoezi watu walichelewa sana kuanza kufanya kutokana kama nilivyokuambia na dini na fakta nyingine za kijamii. Lakini ikaenda baadaye utaratibu ukawa umetapakaa duniani kote. Wanasema mwanzoni mwa karne ya 20 ndo kulikuwa kuna mabadiliko makubwa, watu wakaanza kufanya mazoezi, lakini vile vile kulikuwa kuna shift sasa ya maana halisi ya kufanya mazoezi. Kwa sababu mwanzoni watu walikuwa wanafanya mazoezi kama nilivyokuambia ni kwamba walikuwa wanafanya mazoezi kwa ajili ya kujiweka fit, kwa ajili ya kupigana na vitu kama hivyo. Lakini mwanzoni mwa karne ya 20 tunaona kuna kitu kingine kinaibuka sasa kwenye ufanyaji mazoezi ambayo tunaita bodybuilding, ambapo watu wakaanza kufanya mazoezi kwa ajili ya kuongeza ukubwa wa miili yao, unajua kujenga miili na kiwanda kizima cha bodybuilding kikawa kimezaliwa kutokea hapo, kwamba ikawa sasa ni kama ni mfumo wa burudani, ni kama some sort of entertainment, lakini at the same time ni career. Kuna watu wakaanza kufanya bodybuilding kama kazi zao, wakawa wanafanya maonyesho kwenye exhibition tofauti tofauti, wanajipatia kipato. Kwa hiyo ikaendelea kama hivyo. Kwa hiyo so far mpaka sasa hivi utaratibu wa kufanya mazoezi ni kitu cha kawaida. Sasa fast forward mpaka sasa hivi tunafanya mazoezi kwa sababu tunajua kwamba exercising is medicine, lakini vile vile tunafanya mazoezi kwa ajili ya muonekano, kupunguza mafuta mwilini, vitambi na vitu kama hivyo. Sasa hivi hiyo ni common knowledge, kila mtu anajua kutokana na maendeleo ya science na teknolojia, utandawazi. Kwa hiyo information is out there, watu wanajua kwamba tunafanya mazoezi kwa sababu gani, na ambao hawafanyi mazoezi vile vile wanafahamu umuhimu, lakini ni kutokana na sababu tofauti tofauti ambazo zinaweza kuwa zinahinda wao kufanya mazoezi. Kwa hiyo personally mimi ninafanya mazoezi na Sasa hivi ni almost 10 years nikifikiria tangu nilipoanza kufanya mazoezi ile serious. Kuna vipindi ambavyo kweli unakuta umekuwa busy kidogo au pengine ni uvivu, lakini nafikiri sababu ya msingi sana ni uvivu. Sidhani kama nishawahi kuwa busy kiasi kwamba nikakosa saa moja au dakika 45 ya kufanya mazoezi kila siku. Kwa hiyo huwa nafanya mazoezi na ni kitu kizuri, ni kitu kizuri sana katika kubadilisha mood. Ukienda gym hata kama ukiwa na mood mbaya kiasi gani, ukaenda ukafanya mazoezi ukatoka, I can guarantee you kwamba kuna kitu kinakuwa kimepungua kwenye stress uliyokuwa nayo, whatever it is. Yaani kuna kitu kitakuwa kimepungua. Kwanza kwa sababu mwili utakuwa you feel good, so hata mentally inapelekea wewe mawazo yako kuwa mazuri pia. Lakini ukishaweka pia utaratibu, mwili wenyewe unakuwa unakukumbusha kwamba unatakiwa kwenda mazoezi. Yaani kama unaenda mazoezi kila siku, siku usipoenda unaona kabisa mwili unakuambia kwamba you have to go. Kwa hiyo nafikiri cha msingi nilikuwa nataka kushare hii story, lakini vile vile kukumbusha tu umuhimu wa watu kufanya mazoezi. Mimi huwaga nisipofanya mazoezi muda mrefu huwa na kitu naita 30 days of fitness, ambapo naenda gym siku 30 mfululizo bila kupumzika. Kwa hiyo nikiwa nimejiona nimekaa muda mrefu bila kwenda gym, basi ninaporudi narudi kwa kasi hiyo kwamba naenda 30 days no day off, kila siku gym, kila siku gym, kila siku gym. Make sure kwamba kila siku nafanya mazoezi. So after 1 month unakuwa tayari usharudi kwenye form, tayari mwili wako ushazoea kabisa. Kwa hiyo from there sasa unaweza unarudi kwenye ratiba yako ya kawaida, kama una exercise labda siku 3 kwa wiki au kama ni kila siku, vyovyote vile inakuwa mwili wako umerudi na unakuwa ushakuwa kwenye ule mtiririko ambao ulikuwa unaenda nao before. Lakini vile vile ningependa kumention the fact kwamba mazoezi yako very compatible na diet. Kwa hiyo kama unataka kuona jinsi gani mazoezi yanakuwa effective, inabidi vile vile kuzingatia diet. Kuzingatia wataalamu wa afya wanatuambiaje kuhusiana na ulaji ili tuweze kufanya mazoezi yawe effective zaidi. Hivyo vitu viwili ukivizingatia vyote, basi matokeo utayaona zaidi. Kama unataka kugain muscles, inabidi ule protein zaidi. Kama unataka kupungua, inabidi upunguze ulaji wa carbohydrates, upunguze ulaji wa sukari na chumvi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni muhimu kufuatilia wataalamu wa afya wanasemaje ili kuweza kufanya mazoezi yetu yawe effective zaidi. Natumaini so far umepata vitu kadhaa kupitia historia ya ufanyaji mazoezi ambayo kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba nitakupa in a general way, kwa sababu historia ni ndefu na jamii ziko tofauti tofauti. Kwa hiyo huwezi kuzungumzia historia ya watu wote duniani. Kwa hiyo nimekupa ile vitu ambavyo nimeona ni vya muhimu zaidi. Lakini wakati naelekea kufunga hii topic, nataka nikuache na mtazamo mmoja. Hivi ushawahi kufikiria kwamba the fact kwamba unataka kuburn calories au kwenda gym kupunguza uzito kwamba it's a blessing? Yaani kwamba ni baraka, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanafariki sasa hivi kwa sababu hawana calories za kutosha. Kuna watu wengi washafariki duniani hapa kwa sababu hawakuwa na chakula cha kutosha. Kwa the fact kwamba tunapata chakula mpaka cha excessive, kwamba mpaka unatakiwa uende ufanye mazoezi ili upungue, nafikiri ni blessings. Kwa hiyo tusiache kushukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa opportunity kama hii, na tuendelee kufanya mazoezi ili tuwe fit zaidi. Peace.
I come stomping with something pumping to keep you jumping. R&B, rapping bull crap is what I'm dumping. Ain't nothing soft about Kris Kross, we all at. So when they ask, do they rock? Say believe that. The Mac Dad'll make ya. A Daddy Mac will make ya. Kris Kross will make ya. Uh-huh, uh-huh. The Mac Dad'll make ya. A Daddy Mac will make ya. Kris Kross will make ya. I like my stuff knocking, knocking. I love it when the girls be like jocking, jocking. The DADDYMAC. Yeah, you know me. I got you jumping and bumping and pumping, moving all around. G in the mix, I made a six step back. They try to step to the Mac, then they got jacked. To the back, you be sporting your gears. That coincidental? And like you know it, don't be claiming that it's mental.